Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kama Nasibu Abduli ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini za chini ya kapeti zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, na hizi habari tumeweza kuzipata kupitia Baba Levo, kupitia moja ya interview ambayo aliweza kuhojiwa na kuuliza hilo swali kwamba Zuchu kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, lakini aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito. Zuchu ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa Bibi Zuhura ambaye ndiye huyu ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia haya kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema hivyo. Lakini Bibi Zuhura yeye kupitia kwenye interview kadhaa hakuweza kuliweka hilo swala wazi, aliweza kuliacha iwe kama siri hivi. Aliweza kujua kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, tutegemee mtoto, lakini aliweza kusema kwamba hilo swali kwa wakati huo siwezi kulijibia. Kama tutapata mtoto inshallah tumuombe tu Mwenyezi Mungu, lakini this time siwezi kulijibia hilo swali. Lakini baadaye Baba Levo aliweza kutuweka wazi kwamba Zuchu kweli ni mjamzito, anaficha tu, lakini ana ujauzito na kibeni cha Diamond Platnumz, na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, ambapo siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kusagu sana kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz mpaka pale ambapo wameweza kufikia hivi sasa. Alikuwa ni swala ambalo ni jepesi, ilikuwa ni swala ambalo ni gumu sana, kwa sababu Zuchu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana. Alikuwa anafika time anaitwa majina ya ajabu, king'ang'a, ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi. Diamond Platnumz hampendi, lakini Zuchu anazidi kujing'ang'aniza tu. Diamond Platnumz hamappreciate hata kidogo, lakini Zuchu anajipendekeza. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Lakini mbaya zaidi, ndugu na watu wa karibu wa Diamond Platnumz, ikiwepo Mama Dangote, walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano kwa gharama yote ile yanashindwa kuendelea au yanashindwa kudumu. Mama Dangote alikuwa anamuona Zuchu ni mtu ambaye hafai, anamuona kama takataka hivi, kama uchafu, kama kikaragosi. Ilikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumkatisha tamaa Zuchu, za kumdisappoint, za kumfanya basi aweze ku give up kuwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa anafika time anamwambia hufai, huna hadhi ya kuwa na mwanangu, kijana wangu Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yako wewe, mwanamke kigaragosi kabisa, haufai, hawezi kuwa na mwanangu hata kidogo. Ipo siku tu utakuja kujutia, utakuja kulia sana, ila mimi nakusihi tu uachane na mume wangu. Lakini Zuchu licha ya yote hakuweza ku give up, licha ya yote hakuweza kukata tamaa. Alikuwa na imani ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa anaambiwa hana sura nzuri, hana shepu, shape lake ni flat, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao wanawake ni wazuri sana, wana mashepu, wana rangi nzuri, wana sura nzuri. Lakini Bibi Zuhura ni mzuri ndio, lakini wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo hawezi kuwafikia. Licha kwamba Zuchu naye ni mzuri, sio kwamba ni mbaya, no, ni mzuri, lakini wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, wanawake kadhaa ni wazuri sana ukitaka kulinganisha na bibie Zuhura. Ndio maana watu walikuwa wakidai kama Zuchu hana sura nzuri, hana shape, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake. Wanawake kama kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna ni wanawake ambao physical outlook, muonekano wao wa nje physically ni watu ambao Mungu ameweza kuwajalia kwa kiasi kikubwa sana. Kama hao kina Hamisa Mobetto wana sura nzuri, wana mashepu. That's why watu walikuwa wakisema kwamba Bibi Zuhura hana hadhi kabisa ya kuwa na Diamond Platnumz, hawezi kuwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake kwa sababu hana maajabu ya aina yote, hana sura nzuri, hana shepu. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina ile. Lakini Zuchu licha ya hayo yote maneno ambayo alikuwa anarushiwa, anaitwa king'ang'a, hana sura nzuri, hana shepu, kuweza kukataliwa na ndugu wa Diamond Platnumz, lakini hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa na kuwa disappointed. Alikuwa naamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Na siku zote anasemaga mvumilivu hula mbivu au subira yavuta heri, mtafutaji siku zote huwa hachoki. Ukiona amechoka basi jua fika kabisa ameshapata. Sasa Zuchu uvumilivu wake, ustamilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa na hatimaye akaweza kuolewa na Diamond Platnumz. Laiti angekuwa ni mtu ambaye anakata tamaa mapema basi asingeweza kuolewa na Diamond Platnumz. Aliweza kujipa moyo na kujipa subira na kujipa muda na kuamini atakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi ustamilivu wake, subira yake imeweza kumlipa, na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa na.
Na Diamond ndiye mwanamke, ndiye mwanaume wa ndoto zake. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura anasemaga siku zote, anampenda sana Diamond Platnumz. That's why alikuwa anaitwa kang'anizi, lakini still hakomi tu, alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi ndoto yake ikaweza kutimia. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hamappreciate Zuchu, hampendi na nini, lakini for the first time kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kusema kwamba anampenda sana mke wake Bibi Zuhura. Huyu anampenda sana Zuchu kuliko maelezo. Mwanamke ambaye ashawahi kumpenda kwenye maisha yake kuliko wanawake wote hao, basi ni huyu Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye ana roho nzuri, anajali, ana heshima, ana moyo wa binadamu, ana utu. Ni mtu ambaye yupo tofauti kabisa na wanawake wengine ambao ashakuwa nao kwenye miaka ya nyuma huko. Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba wanawake wengi ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo ni watu ambao wapo naye kwa ajili tu ni msanii, ana jina, ni famous, ana hela, hivyo tu, lakini mapenzi ya dhati hawana, hawana utu, hawana ubinadamu. Ikifika time nagombana, wanakuwa wanatamka kauli ambazo sio nzuri. That's why hakuweza kudumu nao kwenye mahusiano, ni vile tu walikuwa naye kimaslahi. Lakini Bibi Zuhura licha kwamba anafanya muziki wake, ni superstar, anafahamika na watu, ana maisha mazuri, anaweza kuchagua maisha anayotaka yeye, anaweza kuchagua mwanamume anayemtaka yeye, lakini ameweza kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu anampenda Diamond Platnumz. Ameweza kumuona Bibi Zuhura ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa, anamjali, anamheshimu, hataki kumvunjia heshima hata siku moja. Ndio maana ameweza kusema kwamba Bibi Zuhura ameweza kupata mwanamke wa chaguo lake kabisa, mwanamke wa ndoto zake ambaye alikuwa anatamani basi aweze kuishi naye, ndiye mwanamke ambaye ameweza kumpata huyu Bibi Zuhura. That's why aliweza kufanya maamuzi ya kuweza kufunga naye ndoa. Alikuwa ni swala ambalo ni jepesi kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na wanawake wengi sana wenye sura nzuri, wenye shape, lakini hakuweza kuwaoa kwa sababu wana changamoto kadha wa kadha. Lakini Bibi Zuhura ameweza kuonekana ni mtu ambaye wa tofauti kabisa, ana ubinadamu, ana utu, lakini pia hata watoto wa Diamond Platnumz anawajali sana, kina Princess Tiffah, kina Nillan, kina Dylan. Kipindi wakija pale basi anakuwa nao karibu, anawakea, anawajali, anawaheshimu, hataki kuwavunjia heshima, anapiga naye story, anapiga nao story, anaenjoy nayo kiufupi. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa kabisa. That's why Diamond Platnumz aliweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kumuoa. Na Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba anampenda sana huyu bibi Zuhura, sivyo vile ambavyo watu walikuwa wakidai kwamba anajiganganiza, hapendwi, vitu kama hivyo, lakini sio kweli. Anampenda sana Zuchu, ni mwanamke ambaye wa kitofauti sana. Kweli anajivunia sana kuwa na bibi Zuhura, ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zake kabisa. Alikuwa ana hela ndio, ana maisha mazuri, ni superstar, lakini alikuwa anakosa mapenzi ya kweli, lakini kupitia bibi Zuhura ameweza kupata hayo mapenzi ya kweli. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili, basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu au nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Na maoni gani juu ya hili? Usisahau kuacha comment yako, lakini make sure una share, una like na kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ili uwe mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, basi uweze kujihakikishia taarifa zote zinaweza kufikia kwa wakati kabisa, basi make sure chini ya video hii upande wa kulia unakuwa umebonyeza neno hilo limeandikwa subscribe, kisha alama ya kengele bonyeza hapo, utakuta neno limeandikwa all. Ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia hai kabisa, kisha turn on notification, basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikiziweka hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba zitaweza kukufikia kwa wakati kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na tukutane next time. Kwa heri, bye bye.